Jina langu ni Erasto Jerome Mhina, diwani wa kata ya Tongwe na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Muheza. Leo tulikuwa na baraza la madiwani la robo ya tatu, na kimsingi tunajadili mambo yote yanayohusika katika kamati za kudumu, kwa maana ya kamati inayoshughulika na ukimwi, elimu, afya na maji, kamati ya mazingira, ujenzi, mazingira na uchumi, lakini pia kamati ya fedha. Kwa hiyo majumuisho yake yanafanyika kwenye baraza letu, na kimsingi tumepitia maeneo mengi ambayo yalikuwa yanagusa huduma zinazowagusa wananchi wetu, kwa maana ya shule, zahanati, afya ya watu wetu, lakini pia uchumi wa halmashauri unaimarikaje, yakiwemo mapato. Na kimsingi tunamshukuru Mungu kwamba safari hii mapato yetu yameendelea kuimarika ukilinganisha na robo kama hii ya mwaka uliopita. Sasa hivi tumeweza kukusanya zaidi ya milioni 300 kwa mwezi mmoja, kinyume na ilivyokuwa mwaka uliopita katika kipindi kama hiki. Sambamba na hilo, tumejadili pia swala la uwekezaji kwamba ni vizuri tukaimarisha eneo la uwekezaji ili watu wetu kwa kushirikiana na wawekezaji tuweze kufungua fursa za kuongeza uchumi wa watu wetu. Tunahimiza wawekezaji waje kwenye maeneo ya ufugaji wa kiasi kidogo, kwa maana ya kwamba lengo letu tunataka ufugaji wa zero grazing, lakini pia eneo la kilimo na hasa ile hub ya viungo, lakini pia mkonge kwa sababu ni zao ambalo linahimizwa kitaifa. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna eneo la bahari kule Kigombe. Tunaomba wanaoweza kuwekeza pale, kwa maana ya kwamba kuna sehemu ya kucheza, lakini pia kuna sehemu ya uvuvi, lakini pia kuna eneo ambalo unaweza kuwekeza hoteli nzuri za kisasa. Lakini hiyo kama haitoshi, pia kuna maeneo ambayo mashamba yetu haya yalirudishwa kwa halmashauri kwa ajili ya wananchi. Kule nako kuna maeneo ambayo yalitengwa, yalijengwa sehemu ambazo tunaweza kuvuna samaki, lakini pia tunaweza kuwekeza viwanda na hasa viwanda vya chungwa kwa sababu ndio uzalishaji mkubwa tulionao. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji katika maeneo hayo.